Yeremia 35 mstari wa 15. Tuone katika kitabu cha Yeremia 35 ule mstari wa 15 unasema, pia naliwapelekea watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema na kuwapeleka nikisema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, mkatengeneze matendo yenu. Tuashie hapo. Neno la Mungu limemjia Yeremia kuambia watu. Yeremia alikuwa anaongea yale Bwana aliyemwambia. Ni kama vile siku ya leo tukae hapa tumsikilize mtumishi wa Mungu anasema nini. Hapa Yeremia ameongea akasema, Bwana aliye juu amesema hivi, nimewatuma manabii wangu, watumishi wangu kutoka sehemu mbalimbali na kuwaleta hapa kwenu. Na hao manabii Bwana amewaamusha mapema kabisa, nendeni haraka mkaseme hivi na hivi na hivi. Walikuwa na ujumbe gani? Walikuwa wanasema, rudini katika njia nzuri, ziache matendo yenu maovu, mugeukie Bwana aliye hai, na kila mtu atengeneze njia yake. Bwana pewe sifa. Hiyo ndio ujumbe Bwana ametoa kwa watu wake. Hapa alikuwa anamwambia Yeremia, na sisi leo ndani ya nyumba hii ya Bwana na Wakristo wote wa dunia hii wanayoishi siku hizi, ujumbe huo wanao. Bwana amewatumia watumishi kutoka sehemu mbalimbali. Bwana amewatumia manabii kutoka mbali sana. Wamekuja, wameongea nini? Walikuwa na ujumbe moja tu. Ujumbe unasema, mtu popote ulipo, rudini katika njia ya Bwana. Wewe ulioacha njia ya Bwana, hebu rudi katika njia ya Bwana. Tengeneza matendo yako. Acha matendo yako mabaya, tenda matendo mazuri. Alafu anasema tengeneza matendo yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Uliposikia ujumbe wa Bwana, hakika umetengeneza njia yako. Hakika umeweza kurudi katika njia nzuri. Na kama umetenda hivyo, wewe ni muheri. Kwa sababu hapa tunasubiri kurudi kwake Yesu. Na kila siku hatutaacha kuhubiri mambo ya kurudi kwake Yesu, kwa sababu ndicho kinachotusubiri sasa hivi. Tumeona miujiza mingi, tumeona Yesu akiponya watu, tumeona Yesu akibariki watu, tumeona matendo makubwa Bwana Yesu ametenda katikati yetu. Lakini sasa hivi tunasubiri kumuona Bwana akirudi kuchukua kanisa lake. Ndugu mpendwa, Bwana amekusikia. Bwana amekutumia watumishi. Manabii wa Bwana wamekuja, wamekwambia maono walioona usiku. Wengine wamekwambia mambo Bwana aliyowaambia. Tena umeyasikia. Umefanya hatua gani? Siku ya leo nataka kila mmoja ajiulize, uliposikia yale yote Bwana amesema, umefanya hatua gani? Inawezekana kama umesikia tu, kama kusikia historia. Inawezekana kama umesikia alafu kaacha, kwa sababu masikio yetu amezoea kusikia. Lakini nataka nikwambie, fanya hatua mpendwa. Usiwe msikilizaji. Watu wenye kusikia ni wengi, lakini hatutaki wenye kusikia tu, tunataka wenye kusikia na kubadilika. Wewe umebadilisha nini? Au wewe unasema kwamba Hivyo havikuhusu. Nakwambia kwamba vinakuhusu. Kama bado unapumua, kama bado unaishi dunia hii, kama bado wewe unasubiri parapanda, haya yote anakuhusu. Hamuhusu mtu mwingine, ni wewe. Kwa hiyo umefanya hatua gani? Kuna kitu kinakuja kutushangaza. Watu wanafikiri kwamba kurudi kwake Yesu, yani ni vitu sijui itakuwaje, ni vitu gani vitabadilika. Hamna. Huku tunakoona kwamba siku zinapishana. Jana tulikuwa kwenye mwaka jana, leo tumeingia kwenye mwaka mpya, lakini kitu gani kimebadilika? Si hali ile ile, si tumeona sino ile ile, si tumeona baridi ile ile. Kitu gani kimebadilika? Kuna mtu anaweza kuniambia utofauti wowote? Eh? Igor, kuna utofauti? Hamna. Hakuna utofauti. Siku ni kama za kawaida. Na kurudi kwake Yesu itakuwa hivyo hivyo. Utaweza kulala, lakini asubuhi yako utakuta kanisa limeshaondoka. Hapa nataka kukuambia kwamba ujue kwamba ujumbe unaosikia usiufanye kama ni wa kawaida. Hebu fanye hatua ya kutengeneza na kubadilika. Usisubiri kitu gani kitu gani kingine. Wewe fanya anayekuhusu ndani ya maisha yako. Tusome katika kitabu cha Daniel. Daniel sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Daniel 3. Tusome. Nebukadneza mfalme, Daniel 12, samahani,
Mstari wa
wa kwanza hadi wa 3. Daniel 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu ilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Hapa Daniel ameona mambo ya siku za mwisho. Daniel ameona kwamba kutakuwa na taabu nyingi mno. Daniel ameona kwamba watakayeokolewa ni wale walioandikwa katika kitabu cha uzima, wale waliookoka, waliotoka dhambini, wale waliompokea Bwana Yesu. Alafu Daniel ameona kwamba wafu sasa wamefufuka na wao. Wengine wamefufuka wakienda katika uzima wa milele, wengine wameenda wakifufuka wakaenda katika taabu. Anasema wengine wataona aibu na kudharauliwa milele. Hivyo ndivyo Daniel ameona. Wengi sana wanasema kwamba tukifa basi vyote vimeisha. Si kweli. Wengine wanatamani wafe ili mambo yao akome, afikie mwisho. Lakini hapa leo neno la Mungu linatuambia kwamba kufa si mwisho wa mambo. Kufa ni hatua kama zingine. Kufa ni hatua kama kuzaliwa. Unazaliwa alafu unaishi. Na kufa unakufa alafu baadaye utafufuka. Utafufuka upate uzima wa milele, au utafufuka upate kudharauliwa milele.